Alikuwa anaitwa Yohana Mbatizaji. Maandiko nasema kwamba wakati alipozaliwa Mungu alimuita, lakini Mungu akamtia katika jangwa juu kwenye afanyie kazi. Manake huduma ya Yohana ataifanyia mjangwa. Mungu akaita Yohana na akampatia mahali pake pa kutumikia. Hakuna shujaa mwenye ni shujaa bila fasi kwenye Mungu alimtiaka. Kila shujaa anakuwaka nafasi kwenye Mungu alimtiaka juu afanyie kazi. Sa vile kuishi bila kujua mipaka yako ni gani. Kila mtu mwenye alishindwaka alikosaka jua mipaka yake, na kila mtu mwenye aliwezaka alijuaka mipaka yake. Batu wanaweza ishi fasi moya, banaweza kuwa mwinchi moya, banaweza kuwa mnyumba moya, lakini wote haiko wamoya. Sasa ni vyema kujua mipaka yako, njo utatembea na watu mzuri. Maandiko yanasema kwamba Mungu akaita Yohana na akampatia fanya fasi ya kufanyia kazi. Kali juu ya jangwa nikaona matendo makubwa ya Mungu. Mjangwa ni fasi kwenye hakuishi watu. Mjangwa ni fasi kwenye iko très difficile kwa mtu kuishi. Lakini Mungu anaita Yohana na anamtia mjangwa njo mwenye Yohana afanyie kazi. Maandiko yanasema kwamba Yohana akadumu pale na akafanya kweli kazi yenye Mungu alimwambia. Jambo ya pili yenye nilijifundisha kwa hizi habari za Yohana, Mungu akitia mtu fasi anampatiaga kila kitu kenye ule mtu ataweza hitaji kwa ile fasi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yohana Mungu alimpeleka mjangwa, na Mungu akaambia Yohana aende ubiri kule mjangwa. Sasa mjangwa hamuishi watu. Yohana atahubiri nani ndani ya jangwa, ama atapatia nani injili? Lakini mimi napenda Mungu juu akitia mtu fasi anamzungulishiaka vitu vyote vyenye anaweza hitaji kwa ile fasi. Juu Yohana ahubiri iko mjangwa, ifalia kwe na mikro kama ni leo juu asikilikane. Mele wakati hazikukuwaka. Sasa Mungu akaona Yohana iko na besoin asikilikane, manake iko na haja asikiliwe na watu, lakini kwenye iko très difficile. Sauti ya kabambi. Jambo ya pili, maandiko yanasema kwamba wakati Yohana alikuwa iko na ubiri, batu walitoka mbali bakakuya biko na mfuata mjango. Sikia, tunaweza kuwa na mahaja ya mingi sana kufasi, lakini kama tunabakia kwenye Mungu alitutia, vitu vyetu tunahitaji ndio vinakuwa viko natufuata, lakini hapana shida kuifuata. Hakika kweli wema wako na fadhili zako zitanifata mimi. Juu ya nini zitanifata? Paske niko kuzamu yangu. Acha nikwambie, kama venye uko nahitaji vitakutafuta kama unabakia kwenye Mungu alikutia. Venye uko navyo bezuri vitakutafuta mekama unabakia kwenye Mungu alikutia. Batu wakatoka mbali na mbali banakuya tafuta Yohana mjangwa. Kenye Mungu alitia ndani yako ndio utajiri yako. Kenye Mungu alitia ndani yako ndio kikakutoka kwenye Mungu alikutia. Siku yote utatokaka kwenye Mungu alikutia, vile vitu vyenye vilikuwa vya mzuri kwa ile fasi vitageuka vya mubaya kwenye utaenda. Sijui kama tunasikiliza. Unaweza kuwa hapa unafanya vitu kweli vinapendeza watu, vinatoka yani. Mais siku utatokaka kwenye Mungu alikutia wewe shujaa, vile vitu vitakuwa vya mubaya kwenye utaenda na vinawachukiza. Sauti ya Yohana ilipendeza watu na ilikuwa ya mzuri mjangwa mwenye alikuwa anaitumikisha. Mavazi ya Yohana, maandiko yanasema kwamba alikuwa anavaa ngozi, vilikuwa vya mzuri, lakini fasi kwenye alikuwa ni siku Yohana alifanya erere, akatoka pale akaenda mtauni, maana yake akavuka mipaka yake. Sauti yake ikakuwa kikwazo kwake na kikwazo kwa watu. Mavazi yake ikageuka mateso kwake na mateso kwa watu. Acha nikwambie mtu mwenye unaingia, lakini usitoke kuzamu yako. Kenye shetani anapenda ingize maisha yako, anapenda akutose tu kuzamu. Ndio maana.
Unaona maprobleme zinatokea, zinapenda tu zikutikise juu utoke kuzamu. Yohana akatoka kuzamu. Sasa juu mtu afike mtauni, ifale avuke Yordani, ijapo kwa Myordani muko mai. Sasa mtu mwenye anavala ngozi apite mumai kisha aende kule, atakuwa si atanuka. Sasa Yesu alivuka mipaka yake, ikakuwa vya mubaya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Shujaa ni mtu mwenye nafasi ya mipaka yake. Mungu anaitaka mashujaa, lakini anawatiliaka mipaka. Juu usiingie fasi ya mwenzako. Unaweza kuwa shujaa hapa na kibali, lakini mwingine yuko shujaa mbali. Sasa kama una Mungu umesikia, siku yote utaenda fasi, hautakuyanaka vyako vya unajua ndio unapenda uempoze kufanya, lakini taka sana kujua nini ndio wanatamani ama nini ndio wanafanyaka, juu utembelee kwa vile vyako. Sababu uko kwako utakuwa na ile maprincipe zako, mokikuwa kwa watu tembelea kuzapaa. Yohana akatoka pale. Yohana akatoka na maprincipe zake tu. Yeye alikuwa hajue maisha ya kule nje. Siku yote utatokaka kuzamu yako, utazaniaka watu wanakuchukia na japo hawakuchukia. Maandiko yanasema kwamba wakati Yohana alipofungiwa, jua alishatoka kuzamu yake. Maandiko yanasema kwamba bamitume yake wakaenda ambia Yesu jinsi Yohana anafungiwa. Sikia jibu yenye Yesu anapana. Asema one mwambia vipofu wanaona, viwete wanatembea, neema ya Bwana inatosha. Eske kweli ingekuwa ni Yohana njoko mpriso anasikia vile angesikia kai? Angekamataka Yesu hali ijapokuwa yeye kuna problem. Siku utatoka kuzamu yako utendaka shikamana na